Majina naitwa Elliot Leopold.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Ngome.
Unatokea hapo Ngome. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Bukoba mkoani Kagera.
Kwenye familia yenu wewe ni mtoto ngapi?
Kwenye familia yetu ni mtoto wa pili.
Nini kilikutokea mpaka ukajikuta huko Iringa sasa? Unafanya kazi, unasoma au kuna jambo gani unalifanya?
Kwanza mimi nilikuwa Arusha, nilitoka nyumbani naenda Arusha kufanya kazi. Nimefika kule ikatokea roho za kukataliwa. Nikawa nimeacha kazi pale nilipokuwa nafanya mwanzo. Kampuni moja hivi ikanisafirisha kuja huku Iringa kwa ajili ya kufanya kazi. Nimefanya kazi kama muda wa wiki mbili, ile kampuni ikawa imefilisika na kazi ikaacha.
Ikawaje?
Baada ya hapo maisha yalikuwa magumu.
Una ndugu yako hapa Iringa?
Sina ndugu Iringa, hamna anayemjua Iringa.
Kula yako ilikuwaje? Kula yako na mahali unapolala?
Maisha yakawa magumu. Ile hela tulikuwa tunatumia kwa sababu sisi tulikuwa tunafikia gesti, unalipa chumba, unakula hivyo mpaka hela ikaisha.
Ikawaje?
Baada ya hela kuisha maisha yalikuwa magumu sana.
Maisha yakawa magumu sana. Kwa hiyo ulikuwa unakula udongo au ulikuwa unakula hewa au ulikuwa unalala mtaloni au nini kilikuwa kinatokea ama kinaendelea?
Amna, nilikuwa nalala gesti na kuna kipindi maisha yalikuwa magumu kwa sababu nilikuwa siwezi kupiga simu nyumbani kuomba msaada. Na ukizingatia nyumbani kwetu ni familia yenye hela sana, ni watu matajiri mno, lakini ile kuomba hela hata ukiomba ulikuwa upewi msaada.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulikuwa umekataliwa hadi na familia yako.
Ndio.
Na hata ukiwepo huko Iringa haukutaka kueleza kama uko Iringa au walikuwa wanajua uko Iringa?
Amna aliokuwa anajua nipo Iringa, mamangu alikuwa anajua nipo Arusha, hata nilivyokuwa naongea naye namwambia nipo Arusha. Kwa sababu sikutaka ajue nipo wapi.
Okay? Kwa maisha yakaendelea kuwa magumu sana. Kuna habari uliwahi kunieleza kwamba ulikutana na mama ambaye anapata huduma hapa viwanja vya Sauti ya Uponyaji. Huyo mama mlifahamianaje?
Namshukuru Mungu, yule mama nilifahamiana naye nilipokuwa nafanya hiyo kazi baada ya kufika hapa Iringa. Tukakaa pale akanichukulia kama mwanaye, akawa tunapiga story. Siku moja kuna watoto wake walikuja hapa kanisani. Wakachukua pipi. Kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kusikiliza mahubiri, neno la Mungu, nikisikiliza yani sijui kwaya, maombi ni vitu ambavyo mimi nilikuwa mbali navyo sana. Kwa hiyo nikisikia mtu anaongea hivyo ni makelele ananipigia, afu naachana naye nafanya mambo yangu. Mwisho wa siku yule mama akanipa pipi. Akanambia hii pipi kula afu tunza ganda lake utaona maajabu, kwa sababu alikuwa akinifuata mara kwa mara twende kanisani. Namwambia sawa, ukifika muda mimi namkwepa naenda kwenye mambo yangu. Mwisho wa siku nilijikuta naamka mwenyewe na kuja hapa kwa Nabii Mmasi.
Aha. Nini ambacho kwa hicho sasa kimeweza kusababisha kupokea muujiza kupitia hilo ganda au kupitia hiyo pipi? Kwa mujibu wa maelezo kwamba ulifika mahali ukakata tamaa na yamkini ukaona hauna sababu ya kuendelea kuishi tena.
Ya, nilifika mahali nikaona sina sababu ya kuishi. Kuna vitu ambavyo vilinikatisha tamaa. Kwanza maisha yalikuwa magumu sana, sikuwa na msaada, sina ndugu, sina kumueleza chochote. Nikaamua kuchukua jukumu la kwenda kujiua.
Aha, ulikuwa unataka sasa kwenda kujiua. Kwa maana kwamba maisha sasa ndio mwisho. Na ulikuwa unataka kwenda kujiua wapi? Mtoni ama kwa namna ipi?
Amna, nilipanda tu kule milimani juu sana huko ambako watu hawezi kuniona.
Ukiwa na sumu, ukiwa na kitanzi unataka kujinyonga au ukiwa na kitu gani?
Nilikuwa na sumu pamoja na kisu.
Sumu pamoja na kisu. Kwa maana sumu ukinywa ukiferi uchukue kisu ujichome.
Yeah.
Nini kilikuamsha kutoka huko sasa? Ndio tunataka tafuta pale kujua hilo kasha la pipi ama hiyo pipi. Nini kilikuamsha kutoka huko kwenye mlima huo ambao umejificha?
Kwa bahati nzuri nguo ambayo nilikuwa nimevaa suruali, ile ganda ilikuwa inakaa kwenye suruali yangu.
Aha, ganda liko kwenye suruali huko unataka kujinyonga, huko unataka kujinyonga.
Yeah. Baada ya hapo nikakagua simu yangu, nikakutana na namba ya Nabii Mmasi, nikamtumia message, upo wapi? Akanijibu nipo kanisani. Nikamwambia mimi huku mgeni, sipajui kanisani kwako. Akanambia njoo. Akanielekeza, nikaja. Kwa mara ya kwanza nilipokuja nikashuka kwenye pikipiki nikafika hapo chini, alafu nikarudi. Akawa ananitumia message uko wapi? Mimi nikawa navunga nipo kimya. Mwisho wa siku nikarudi mwenyewe.
Ukarudi hapa madhabahuni. Hali yako ikoje sasa baada ya ganda hilo kusababisha kuto kujiua au kuto kujinyonga? Hali yako ikoje sasa ulipoendelea kufika hapa na familia yako?
Hali yangu ipo vizuri, namshukuru Mungu, nimefunguliwa, nimepewa kibali na naongea na mama yangu vizuri sana, yani mtoto na mama, mtoto na baba hivyo.
Safi saizi. Muujiza upi ambao huwezi kuja kusahau kwenye maisha yako sasa uliotokea baada ya kufahamiana sasa, kukubaliana na wazazi wako? Kitu gani ambacho unasema Mungu wa mahali hapa anatisha ambacho kwa hicho Kimekufanya uone kwako ni muujiza. Kitu gani kimetokea baada ya kufahamiana na ndugu zako au kukubaliana na ndugu zako kwa sasa?
Yaani muujiza wa kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi nipo hai, maana sasa hivi ingekuwa ni story ya ajabu sana. Mama nilipo wala wazazi wangu.
Aha. Kwa ni muujiza mkubwa uliopata kwa kupata amani na pia kuwa hai mpaka sasa.
Yeah.
Nini unachojisikia sasa kwa kadiri ya nafasi unayofika hapa sasa? Nini unachojisikia kwa sasa?
Najisikia vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi naweza kusema nimefanikiwa vitu vingi sana. Nimepata kibali, nimefunguliwa. Kuna siku nilitoka hapa nilikuwa na uhitaji wa kazi. Nilikuwa nahitaji kufanya kazi. Nikafika sehemu nikaa nimesimama tu, sijui niende wapi wala niishie wapi. Akaja mtu akanambia kuna kampuni inatoa nafasi za kazi 1, 2 mpaka 3. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana.
Aha, kwa
Na mpaka sasa hivi naendelea kupigiwa simu na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya kazi.
saizi mpaka muda huu upo kwenye harakati za kuingia kazini.
Yeah.
Kitendo ambacho kwa muda mrefu ulikuwa umekaa bila kupata ajira.
Yeah.
Kwa hiyo saizi moyo wako na amani kwa maana kwamba umepata kibali na umekubalika kila mahali.
Yeah.
Nini ushauri wako sasa kwa mabinti wengine ambao watakuwa nakusikia ama kukutazama? Ushauri wako kupitia madhabahu.
Yaani ushauri kwa mabinti wenye umri kama wa kwangu, wenye rika kama ya kwangu. Kwa kweli tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe na imani na tuendelee kumtumikia Mungu.